Tumepata historia. Mwaka 2025 shule hii ilifikisha kipindi cha miaka 100. Naomba nitoe wito kwa wote ambao wamesoma shule ya Minaki, sasa tuungane kusaidia shule hii ya Minaki kuboresha miundombinu na mambo mengine, ili mradi shule hii ifanye vizuri. Na hii mchakato huu nitauendesha mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba waliosoma Minaki wachangie upatikanaji wa mahitaji mahususi, kama ni gari, kama kompyuta, kama photocopy ya mashine, kama baadhi ya mambo mengine. Na hili tutaanza kazi hii mara moja kubainisha, na tutaanza utaratibu maalum. Na hili mwalimu utasema kama michango inaingia katika akaunti gani, lakini hiyo sio na matatizo. Akaunti ambayo ikiingia tutaweza kufanya matumizi vizuri. Lengo kubwa ni kwamba shule hii tuweze kuiboresha. Naomba niwahakikishie yale mliobainisha tutaenda kuyafanyia kazi. Sina mashaka watu waliosoma hapa mpaka sasa viongozi, hali kadhalika ni wazazi ambao vijana wao wamesoma hapa. Sina mashaka hata kidogo. Tutaenda kuhakikisha kama tunatembeza mwenge ambao utahakikisha shule hii inasonga mbele katika upande wa taaluma.
Kwa majina naitwa Alois Kamando, ni katibu wa maandalizi ya Minaki Alumni. Kwa fupi, leo tuko kwenye shughuli hiyo kubwa ya mahafali ya 66 ya Minaki hapo shuleni Minaki. Tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisarawe ndugu yetu Seleman Said Jafo kwa kusema rasmi kwamba shughuli ya kuchangia michango ili kuweza kuboresha shule yetu ya Minaki anaibeba yeye mabegani kwake. Hivyo basi ni wasii wana Minaki wote alumni waendelee kujipanga na kujiandaa vizuri. Tunaenda kwenye ajenda hii muhimu ya kufanikisha kwamba tunarejea nyumbani tukiwa na nguvu kubwa. Tunatamani kila mwana Minaki kote aliko afanye lolote awezalo ili kurejea shukrani kwa shule yetu ya Minaki, angalau shule yetu iweze kuendelea kufikia level za hali ya kimataifa juu na juu zaidi. Tunajua wengi wametoka hapa sasa hivi na zaidi ya miaka 100 na kitu, kila mtu ana majukumu yake. Tunaamini kwamba tukishirikiana pamoja na hii shughuli ambayo Mheshimiwa mbunge Dr. Seleman Said Jafo ameamua kuibeba ili kuhakikisha kwamba shule ya Minaki wote wa Minaki warudi kuja kuchangia shule ya Minaki ifanye vizuri zaidi na iwe na miundombinu bora zaidi ili kuendelea kufanya shule yetu iendelee kuwa na tija Tanzania na duniani kwa ujumla.
Kwa ndugu mgeni rasmi, unaweza ukaona mtiririko wa miaka mitatu kadri matokeo yanavyoboreka kila mwaka. Na mwaka huu tunaamini matarajio yetu na malengo yetu ni kwa vijana hawa 363 kupata daraja la kwanza wote, na tunaamini hili linawezekana kwa mikakati na kujituma kwa walimu na wanafunzi.
Taaluma na nidhamu ndiyo tunu na msingi unaotuongoza hapa shuleni kama inavyoonekana katika moto wa shule unaosema Education and Discipline. Kupitia dira hii tumefanikiwa kupata matokeo yenye daraja la kwanza, la pili na wachache la tatu katika mitihani ya taifa kwa miaka 3 iliyopita. Tunatarajia kuwa na ufaulu mzuri zaidi kwenye mitihani wa taifa mwaka huu kupitia kauli mbiu inayosema wanaume Division 1.